Na bila shaka mpenzi mtazamaji, Murkomen amesema kwamba machifu hao watano wameachiliwa huru na baadaye watakuwa wakituzwa katika tuzo zake rais. Lakini katika taarifa tofauti ni kwamba kikosi cha Team Kenya cha wanariadha waliowakilisha taifa kwenye mashindano ya riadha ya dunia mwaka 2025 jijini Tokyo kule Japan kimewasili humu nchini mapema hii leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Wanariadha hao walipokelewa kwa heshima, shangwe na nderemo kutoka kwa mashabiki, familia na maafisa wa serikali waliokusanyika kuwatunuku kwa mafanikio yao ya kihistoria. Kenya ilijinyakulia jumla ya medali 11 katika mashindano hayo zikiwemo 7 za dhahabu na 2 za fedha, 2 za shaba na kuimarisha hadhi yake kama taifa lenye nguvu katika masuala ya riadha ulimwenguni.
Wanariadha wa Kenya waliotamba kwenye mashindano ya riadha ya dunia mwaka wa 2025 huko Tokyo, Japan, wamekaribishwa nchini kwa heshima, shangwe, mbwembwe na nderemo.
Double world champ. I'm so grateful for my performance, winning back to back after Olympic and world champ, being again both a world record holder for both events. I'm so grateful with my performance. I think I have achieved what I wanted in my profile and my career.
Kenya iliandikisha historia kwa kutoa jumla ya medali 11 zikiwemo 7 za dhahabu, 2 za fedha na 2 za shaba na kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Marekani waliopata medali 20.
It has been a long journey for me. It has been a long career with beautiful memories. I can't take it granted, but I really thank God. So going to Tokyo, I was like, I just want to still make history, to be the best middle distance athlete ever, being in the sport.
Bingwa wa Olimpiki Beatrice Chebet aling'ara katika mbio za mita 5,000 kwa kushinda dhahabu huku Faith Kipyegon akimaliza wa pili na kutoa medali ya fedha.
Because I went to the championship with the mind of maybe making it to the finals and if possible medal, but it was a great surprise, and I think this is because of the hard work that I've been doing.
Mwanariadha Lilian Odira kutoka kaunti ya Migori alijivunia ushindi wa dhahabu katika mbio za mita 800 upande wa kinadada na kupeperusha bendera ya Kenya juu kwa fahari.
And we don't have to limit ourselves. We have to keep on going, keep pushing every time, and we are so grateful to do the best and making history as the first country to sweep the medal from 800 to marathon, and I think we have challenged the boy child.
Serikali kupitia Wizara ya Michezo imetangaza zawadi kwa washindi shilingi milioni 3 kwa dhahabu, milioni 2 kwa fedha na milioni 1 kwa shaba.
Imekuwa the best experience, qualifying the first relay 4x1 na kwenda kurepresent the country. It's just a big achievement. Even though we didn't proceed to the finals, you saw tulikuwa na shida na Fadi alikuwa na ameumia kidogo, but at least tulikuwa number 6 kwa semis yetu na uliona timu zenye tulikuwa nazo.
Katibu katika Wizara ya Michezo Elijah Mwangi alihudhuria mapokezi hayo na kusisitiza dhamira ya serikali kuendeleza michezo nchini na kimataifa.
Within the next few days, we are not taking anything to chance because we do not wish a situation whereby our athletes or any sportsman or women, her or his career is compromised.
Kongole kwa wanariadha wote waliowakilisha taifa kwa heshima na kuhakikisha bendera ya Kenya imetamba vilivyo jijini Tokyo, Japan.
So going to Tokyo, I knew she was strong in the 10,000. She was strong in the 5,000, holding a world record of 13:58 is not an easy thing to do this year. So I knew she was in the best position to win a gold medal, and for me, I was happy to come home with a silver medal in the 5,000.
Boniface Kimanzi, TV47 Michezo.